Hii ni Dondoo Michezoni, Adolf mtoto wa Matuta, niko hapa kuhakikisha na kupitisha kila eneo, kila nyanja katika rubaa za michezo kutoka saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Niko na Said bin Said kuhakikisha kwa namna gani ambavyo leo tunaenda kuzungumza michuano ya Euro ambayo hii leo inakwenda kufunguliwa au ufunguzi utakuweko hii leo. Said bin Said, mambo vipi?
Ya, mimi niko vizuri Matuta.
Kama kawa bwana, hii leo Euro inakwenda kufunguliwa leo, mwenyeji Ujerumani atakuweko yuko dimbani.
Kama kawa.
Kwa upande wako unavyomtazama Ujerumani, lakini pia na timu ambayo anakwenda kucheza nao hii leo katika mizania, unadhani nani ambaye pengine ana nafasi kubwa ya kupata matokeo, lakini pia unaiona wapi Ujerumani kwenye hii michuano ya Euro ambayo inakwenda kufunguliwa hii leo pale Ujerumani?
Yes, kwanza nafikiri ni michuano ambayo kidogo itakuja kutikisa kwenye nyanja zima la timu za taifa kwenye nyanja hiyo. Ukiangalia timu nyingi ambazo zinashiriki zinabeba vijana wengi ambao wamefanya bora sana kwenye vilabu vyao. Ukizungumzia mtu kama Jamal Musiala ambaye yupo katika kikosi cha Bayern Munich ambaye timu ya taifa ya Ujerumani, kina Florian Wirtz ambaye anachezea ni bingwa huyu pale Bayer Leverkusen, ligi ya Ujerumani Bundesliga.
Yeah. Bayern Munich. Yeah.
Kwa hiyo unaona ni vijana ambao kwa kiasi kikubwa wamepata mafanikio makubwa kwenye vilabu vyao, lakini kwenye mataifa bado ndo kwanza wanajitafuta. Kwa hiyo hii ni fainali yao ambayo watataka kufanya vizuri ili waweze kuweka historia kwenye karia zao za mpira, lakini kwenye taifa lao la Ujerumani kwa vijana ambao wameipambania timu ya taifa kuweza kuchukua mashindano ya Euro. Kwa hiyo na imani mchezo leo utakuwa mgumu, mchezo ambao kwa kiasi kikubwa umesheheni yani wachezaji ambao wanapambana sana uwanjani. Ukiangalia Scotland ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa haijasheheni wachezaji wengi ambao wakubwa wanacheza kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya. Ni wachache ambao wanahesabika sana, kina Andrew Robertson wa Liverpool, beki namba 3 yule, lakini pia Scott McTominay, kina Che Adams ambao wanachezea vilabu vya kati pale Uingereza, lakini unaona kwa kiasi kikubwa ni wachezaji ambao wanapambana sana wakiwa uwanjani, na Scotland ni timu ya taifa ambayo kwa kiasi kikubwa upambanaji wao uwanjani ni mkubwa mno, ndio maana unaona ni taifa ambalo halijasheheni wachezaji wengi wakubwa na wenye majina, lakini angalia kazi yao uwanjani, kazi yao inakuwa ni kubwa sana.
Yes. Namba 3.
Kwa hiyo naamini mchezo wa leo dhidi ya Ujerumani, licha ya Ujerumani kuonekana kuwa ni timu ambayo imeshinda wachezaji wengi wanaochezea timu kubwa, lakini na vijana ambao wengi wanapambana sana uwanjani, lakini mechi haitakuwa rahisi, japo Ujerumani yuko nyumbani, wamezungukwa na mashabiki wengi sana ambao ukifanya vibaya sidhani kama mashabiki wataelewa, lakini pia hata wachezaji katika akili zao, mindset zao wanajua kabisa hapa mechi ya leo ni lazima tupate ushindi ili kuweza kufufua matumaini ya mashabiki kutuamini sisi kufanya vizuri kwenye mashindano ya Euro, na ikiwezekana kombe la Euro tulibakishe hapa hapa nyumbani Ujerumani.
Mashabiki, yes. Ukitazama Saidi kwenye timu ya Ujerumani kama ulivyozungumza, kuna damu changa, lakini pia kuna wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha timu ya taifa cha Ujerumani. Tunamtazama mtu kama Thomas Muller yuko pale kwenye kikosi cha timu ya Ujerumani, lakini pia tukimtazama goalkeeper ambaye Neuer amecheza kwa muda mrefu katika kikosi cha timu ya taifa cha Ujerumani. Unadhani combination hii ambayo pengine mwalimu ameamua kuwajumuisha wachezaji vijana na wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu wenye umri mkubwa, unadhani inakwenda kutengeneza combination gani na inatoa uwepo wa kiasi gani timu yao kufanya vizuri kwenye michuano hii ya Euro?
Wanakwambia siku zote hakuna kijiji kinachokosa wazee.
Ndio.
Wazee ndo watu ambao wanatoa busara kwa vijana, lakini pia kuwafundisha ile misingi ya kuishi kwa amani katika kijiji hiko, lakini pia misingi ambayo wamekuwa nayo wao kipindi wapo vijana. Kwa hiyo naamini uwepo wa wazee kama kina Thomas Muller, kina Toni Kroos ambaye tayari mwendo wake wa soka ndo kama umeishia hapo, kwa sababu ameshatangaza kustaafu kwa ngazi ya klabu, lakini pia maana kama ukistaafu kwa ngazi ya klabu maana taifa pia ndo vile vile naye shughuli yako imeishia hapo.
Klabu. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia uwepo wa wazee nafikiri pia utawapa boost vijana kuweza kufanya vizuri, kwa sababu naamini Thomas Muller sio tu kiongozi uwanjani, kiongozi hata nje ya uwanja, maana yake ataweza kuwaelekeza vijana nini wafanye wakiwepo uwanjani. Tumeona hivi sasa vijana wengi wakiwa uwanjani, kuna kipindi wanakosa umakini, lakini pia utoto utoto unakuwa mwingi ndani ya uwanja. Na kutolea mfano mechi ambayo waliicheza Dortmund na Real Madrid. Ukiangalia Dortmund ule mchezo waliukamata kila idara, kila kona, lakini kwa bahati mbaya utoto wachezaji wa Dortmund ambao bado umri wao ndo kwanza wanakuwa kina Karim Adeyemi ndo ulipelekea Dortmund kukosa ushindi. Lakini ukiangalia nafasi nyingi walitengeneza za wazi, lakini Adeyemi utulivu wake haukuwa mzuri, mwisho wa siku akosa ushindi.
Yes.
Kwa hiyo kama kutakuwa na wazee ambao wataweza kuwabusti hawa vijana kuweza kufanya vizuri uwanjani, kufanya wonders, kupambana uwanjani, lakini kwenye nafasi ambazo wanazipata wazitumie, waangalie wao walikuwa wanafanya nini nyuma, basi kile walichokuwa wanafanya basi na wao wafanye kama kile au wazidishe zaidi, kwa sababu kila mchezaji kijana hii leo ukimuuliza ana role model wake nyuma.
Kabisa.
Wengine wengi kama Kylian Mbappe tushajua kabisa role model wake alikuwa ni Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo unaona hata hawa ambao wanakuwa kina Jamal Musiala, kina Florian Wirtz, naamini yawezekana kuna ma role model wao kina Bastian Schweinsteiger maybe.
Yes, kabisa.
Yes, kwa unaona hao watu ambao ma role model wao wamefanya vitu vikubwa. Thomas Muller kacheza nao, kina Toni Kroos wamecheza nao, ndo wanaondoka ondoka pale.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona kwa hiyo naona yawezekana akawapa vijana maelekezo kuweza kufuata maelekezo vizuri uwanjani, wasifanye masiara kwenye nafasi wafunge, lakini kwenye kutoa watoe.
Akina Rudiger.
Kwa hiyo naamini kwa wazee kuitwa katika kikosi cha Ujerumani itawasaidia sana vijana kuweza kupambana uwanjani kufanya vizuri. Na ukiangalia hapa hivi sasa matuta Ujerumani ni kama yale mazao sasa yanaelekea ukingoni kabisa.
Ukingoni kabisa, kabisa.
Wale wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana tayari washaanza kupotea potea sana.
Sure.
Hata ukiangalia kwenye vilabu vyao kama Bayern Munich unaona hivi sasa hafanyi vizuri, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wazuri tayari ni kama wanapotea potea, maji ya jioni sana.
Maji ya jioni.
Yes, kwa unaona hata Toni Kroos ambaye alitakiwa kurudi, hata labda walitakiwa kurudi Bayern akakata akasema mimi napumzika. Kwa unaona lile zao la kina Bastian Schweinsteiger na wengine ni kama limepotea sasa, wanatakiwa walisuke upya.
Ndio.
Wanasuka kina nani? Ndio hawa kina Florian Wirtz, lakini kina Jamal Musiala na wengine kina Andrich na wengine waweze kupambana.
Ndio. Yes. Akina Leroy Sane.
Yes, waweze kupambana kufikia at least ile level ambayo Ujerumani tumezoea. Ujerumani anakuja kumchapa Brazil goli 7.
Goli 7.
Yes, Ujerumani ambayo ya moto kweli kweli, kutana Ujerumani unawaza mara mbili mbili, unatokaje?
Ya kabisa.
Wenyewe wanakuambia Mjerumani ni mtu ambaye mara nyingi hanaga huruma kwenye kufanya maamuzi.
Kabisa.
Akikuotea kwa kupiga goli nyingi basi ujue ni goli nyingi.
Anakupiga.
So haba kupiga goli 4 atakuwa ni huruma, hapana. Kwa na imani kama wataendelea kukuzwa kwenye hiyo misingi, nafikiri Ujerumani inaweza kurudi Ujerumani ile, kwa sababu kuna mataifa mengi yamehaso sana hapa katikati.
Ndio.
Matuta nazungumzia kama taifa la Ufaransa, tangia kile kizazi cha kina Thierry Henry wanapotea, kina Djibril Cisse, yes, kina Zinedine Zidane wanaondoka ondoka, kina Trezeguet wanaondoka.
Yes. Yeah.
Ufaransa walihaso sana hapa katikati kutoka 2006 wakaja 2010, kina Thierry Henry washapotea potea, ndo wanaitwa kwenye kikosi, kina Benzema bado wanajitafuta, lakini baadaye wakatengeneza kizazi ambacho kimekuja kufanya bora sana kwenye kombe la dunia 2010, kina Kylian Mbappe, kina Paul Pogba, N'Golo Kante, Kingsley Coman.
Na 6, yes. Ndio. Mbappe, yes. Yes.
Unaona kizazi ambacho kilifanya bora sana mpaka hii leo Ufaransa unazungumzia ni timu ambayo imesheheni vijana wengi lakini wenye uwezo mkubwa, hata kama wale walioachwa kwenye kikosi hawajajumuishwa, unaona ni bado wana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo tayari ishajengea misingi yake kuweza kutengeneza vijana waje kulipambania taifa.
Ndio.
Kwa hiyo hivi sasa Ujerumani nao wasione kama wamedondoka. Yes, kuna vijana ambao wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao hata kwenye timu ya taifa, lakini wanatakiwa kwenda tena chini kutengeneza vijana ambao watakuja kulinyanyua taifa la Ujerumani kuweza kufanya vizuri. Lakini naamini kwa msimu huu, kwa vijana waliokuwa nao, mimi naamini Ujerumani inaweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tunaizungumza michuano ya Euro ambayo hii leo itakuwa inaenda kufungua ile pazia ambako hii leo mwenyeji Ujerumani atakuweko dimbani majira fulani hivi ya saa 4 za usiku, lakini pia kesho michezo mingine itakuweko inaendelea. Croatia na Hispania, mchezo mkubwa kwelikweli, majira saa 1 kamili za usiku mchezo utakuwa unapigwa. Lakini pia Italy pia hawa ni mabingwa watetezi, pia mchezo kesho utakuwa unapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Tuone nani ambaye pengine msimu huu anakwenda kubeba Euro, ambaye wengi wanaamini kabisa kana kwamba michezo itakuwa ni michezo migumu katika kila mchezo ambao utakuwa unachezwa. Adolf Matuta ndio jina langu, nilikuwa kuna Said bin Said. Ndipo ambapo sisi tunakamilisha katika Dondoo Michezoni toka saa 9 mpaka saa 9 na dakika 10 ndipo ambako sisi tunapatikana kama Rabi TV, lakini hapa tunazungumza habari ya michezo. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunakamilisha. Chao.